Kama nilivyokuambia, tuko hapa maeneo ya Mzinga na hawa ni wakali wa Mzinga, wapenzi na wanachama wa Dar es Salaam Africans. Hawa niliokuwa pembeni yangu hapa niko na huyu jamaa anaitwa Chamunda. Huyu jamaa unapoiona Yanga naye yupo, lakini leo ameshindwa kusafiri tu kuelekea kule Mauritania kwa sababu ndogo ndogo tu. So, bwana, mambo vipi?
Bwana, niko poa, niambie Mula mwenyewe.
Bwana, watu wanauliza kwa nini hujasafiri?
Labda nikwambia kidogo kwa sababu wewe mwenyewe ushasema uchumi kidogo, kwenda Mauritania ni sehemu ambayo kidogo ni mbali, unapanda ndege mpaka Uturuki. Uturuki upande ndege uende Mauritania. Kwanza ukija wakali wa Mzinga, ukiacha hizo sifa zangu ambazo unipa kama napenda Yanga, napenda kuisupport timu. Lakini ukija wakali wa Mzinga, jua unaongea nini afisa habari wa tawi na bwana hamasa wa tawi. Na kisha kila idara ya tawi letu la wakali wa Mzinga, mimi ikiwa kama Chamunda nagusa. Lakini lengo ni moja, la kuisaidia Yanga ifike malengo ambayo wanayoyataka. Bila sisi kujitoa, Yanga haiwezi kuwa na wanachama, Yanga haiwezi kuwa bora. Kwa hiyo mimi lengo langu ni moja, kuhakikisha Yanga naipa support katika kile ambacho nilichokuwa nacho. Kwa ushauri wangu viongozi, wanachama wenzangu ambaye hajakuwa mwanachama, ili mradi wakali wa Mzinga liwe tawi bora na wakati huo Yanga inapata mafanikio.
Bwana, usisahau uko na mimi Mula 28. Unapomwona Mula ujue anaiwakilisha Mafia, ndio unaiona Mafia. Bwana, Ibenge ameanza kutetemeka mapema sana ni. Anasema anahofia Yanga kutokana na ubora wao wa siku mbili hizi tatu mechi walizocheza. Hivi ni kweli Ibenge ana jeuri ya kuzungumza au ni mind game tu?
Mimi nasema unaweza kusema mind game ambayo anaicheza, lakini kwa mwalimu wa mpira anajua kile ambacho kilitokea kwenye mchezo wa kwanza. Si mchezo wa kwanza Yanga tulifungwa Benjamin Mkapa, hatukucheza vibaya kivile. Isipokuwa tulifanya makosa mawili wale wakayatumia. Na nina imani makosa yale ambayo tuliyafanya mechi ya kwanza hayatojirudia kesho. Ina maana kama Yanga sisi tunajua kabisa katika mchezo ambao unahitaji makosa mengi ni yule ni mchezo wa kesho. Kwa sababu tukiwa na makosa mengi tutasababisha tupate madhara ili tushindwe kwenda robo finali. Kwa hiyo amezungumza vile, ameona jinsi tulivyocheza mchezo wa TP Mazembe, kaona jinsi tucheza na Msiaja. Mwisho wa siku yule mwalimu wa mpira lazima azungumze ule ukweli ambao anauona. Mind game inaweza kusema sawa, lakini vile vile ameona kwamba sasa hivi timu yetu imebadilika tofauti na kipindi ambacho tulichokuwa nacho mwanzo, kwa sababu tulimfukuza mwalimu ikawa kidogo timu tunaangalia tucheze mfumo gani.
Saidi kutoka Buza anaenda kukutana na Ibenge kwa mara ya pili. Je, nani ataibuka mshindi?
Labda nikwambie Saidi Ramovic ndo huyu ambaye nitakutana naye kesho, kwa sababu yule leo sema amemkuta mtoto ambaye kashalelewa kidogo baada ya kupata kitu kizuri. Sasa hivi mwalimu ashaka na timu nadhani sasa hivi inafika mwezi. Huyu ndo Saidi ambaye anacheza naye kesho, kwa sababu ameshakaa na wachezaji, ameshakaa na uongozi, ameshakaa na ile technical bench letu kwa pamoja kina Walter Wilson na nani. Sasa hivi anacheza timu na yule ambaye anaijua Yanga. Mwanzo alipata bahati kwamba alicheza na Yanga akiwa kwamba amekuja juzi anapewa mechi ya klabu bingwa, lazima mwalimu kupata matokeo kama yale sio mabaya sana. Isipokuwa nakwambia Mula, mechi ya kesho ndo atakwenda kumjua Saidi Ramovic anataka nini katika.
Je, kesho watamjua Saidi wa Buza au Saidi wa Ujerumani?
Kwanza alosema Saidi Wabuza nani huyo? Alosema Saidi Wabuza. Yule Saidi ametoka Ujerumani. Kafundisha nchi moja ambayo ina mpira ipo kwenye ubora nafasi sijui ya tatu kwenye ubora South Africa. Yule kocha tukunitoa Buza. Ukisikia kocha amepitia South Africa maana yake mwalimu ana viwango. Huwezi unafundisha South Africa ikiwa hauna viwango. Ila maneno ya kishabiki wacha waongee, lakini sisi kama Yanga tumepata mwalimu bora na kesho atakwenda kuonyesha ule ubora wake, kwa sababu timu mwenyewe umeiona, timu inafunguka, timu inacheza. Mimi nadhani kesho si Yanga lengo letu ni moja tu, kwa hiyo tunarudi na tatu.
Mpinzani wenu mnaenda kukutana naye sio lele mama, ana pointi 10 mpaka sasa hivi, hajapoteza mchezo akiwa kwenye kundi lenu. So hamuoni kwamba hii na hata nyinyi inawatia hofu?
Nadhani mimi nikwambie nichukua kauli ya viongozi wa Yanga na sisi mashabiki tunafuata au wanachama tunafuata kauli ya viongozi wa Yanga. Yanga tulisema baada ya kutoa sare na Mazembe Kongo, hatumwangalii nani kashinda nani kafungwa. Sisi tunachoangalia michezo mitatu iliyobaki. Michezo mitatu iliyobaki maana yake tumecheza michezo mitatu, tumeshacheza, tumechukua alama tatu. Huu ndio mchezo wa pili ambao tunaangalia kwenda kushinda tu ni alama tatu. Hatuna matokeo mengine pale zaidi ya ushindi. Sare sisi haitufai, inatuletea matatizo kidogo. Na sisi kesho focus yetu ni moja, kuhakikisha tunapata alama tatu. Hatuangalii mpinzani anacheza na pointi 10, hatuangalii mpinzani anacheza na pointi 8. Tunachokiangalia katika michezo yetu sisi mitatu iliyobaki alama 9, ndio mchezo wa pili upo kesho. Tukisema tuanze kuangalia mpinzani ameshinda, tujitoe kwenye focus yetu. Sisi focus yetu ilikuwa michezo mitatu iliyobaki ni kushinda, kupata alama 9, ukichanganya na ile moja ni alama 10. Kwa hiyo washinde, wasishinde, sisi focus yetu ilikuwa ni michezo mitatu. Tushachukua alama 3 mchezo wa kwanza, bado michezo miwili.
Kwa hiyo kama ana alama 10, kuna mwingine ana alama 8, mwingine ana alama 2. Sisi focus yetu michezo mitatu. Tusubiri mchezo wa kesho, alafu tunakuja kumaliza mchezo wetu wa Jumamosi Benjamin Mkapa, ndio ile mitatu tunafanyaje? Inakwisha. Hapo tutaulizana nani alikuwa na 8, nani alikuwa na 1, nani alikuwa na 2, kwa sababu itakuwa michezo ifanyaje hapo imekwisha.
Bwana, taifa kama taifa, kesho mnacheza, lakini natamani kuona kikosi chako wewe. Kama ungekuwa kocha, ungetamani uingie na nani kesho?
Mimi nadhani timu ya ushindi haibadilishwi. Ile timu alianza na mwalimu mechi ya Mazembe nadhani ndio ni ile ile tu. Sidhani kama anaweza kuibadilisha. Unaweza kubadilishaje timu ambayo ilipata matokeo? Timu ni ile ambayo ameipanga juzi, ambayo kulia ina Kibwana, kushoto ina Boka, ndani na Baka, ina nani? Na Dickson Job, Khalid Aucho, Mudathir Yahya, Aziz Ki, Prince Dube, Pacome, Mzize. Huwezi kubadilisha timu ambayo imekupa matokeo. Unabadilisha timu iliyokupa matokeo kwa nini? Huwezi kubadilisha, lazima uende na timu ambayo iliyokupa matokeo. Kama kutakuwa na kuchange, maana baada ya ile timu ambayo ulianza mara ya kwanza imekupa matokeo, ndio unakuja sasa kuangalia siku ile huyu alikuwa vizuri, huyu alikuwa vibaya. Lakini huwezi kwamba timu imekupa matokeo jana, kesho unasema unabadilisha. Unataka nini kama mwalimu? Huwezi kubadilisha timu katika mfumo huo. Lazima uende na timu ambayo inakupa matokeo. Na sisi nadhani mwalimu wa kesho sidhani kama atabadilisha ile timu. Ataanza nayo ile kwa sababu ndio timu ilicheza vizuri na ilishinda goli 3. Unabadilisha utafuta nini? Kwanza anza nayo timu yako ile, anza nayo ule upata matokeo. Pili, angalia plan B. Huyu leo amechoka, wewe amefanyaje? Baada ya hapo sisi lengo kubwa ni pointi 3. Hatuna matokeo mengine mula sisi kesho zaidi ya pointi 3.
Gusa achia.
Gusa achia twende kwao, lakini tuna slogan yetu tumesema leo tutubadilishe. Gusa achia mpaka robo finali. Hii gusa achia twende kwao tunakuta hawa makolo na wengine. Sisi slogan yetu ya kesho gusa achia mpaka robo finali. Kwa sababu kesho tuko ugenini. Lazima tuhakikishe la kwenda mbele tu, sisi ushindi tu. Na ninaweza kuambia Mula, sisi kama Yanga tumejipanga mchezo wa kesho kuhakikisha tunachukua alama 3. Unajua kuna watu hawaamini yani kwamba si Yanga tunakwenda robo finali. Lakini si Yanga robo finali tunakwenda kwa mahesabu tuliyoweka, viongozi walivyojipanga, jinsi wanachama tunavyohitaji robo finali. Hatuwezi mwaka jana twende robo finali afu mwaka huu tuishie chini. Lazima tufike pale ili malengo yetu tuangalie kutoka pale yatafikia wapi. Kwa sababu kuna watu wachogundua mimi wanashindwa kujua malengo ya timu ni nini. Malengo ya timu sio kwenda robo finali kila msimu. Hawa ndugu zetu makolo, mimi nashangaa wanapopiga kelele, sisi tunakwenda robo finali, robo finali. Ushakwenda robo finali mara ngapi? Yaani sasa ndoa yako kila siku unashangilia ndoa yako moja. Oh, ndoa ya pili ndio kashangilie. Wewe mtu una miaka zaidi ya 5 6 una robo finali. Leo uko mtaani unatamba, tunakwenda robo finali. Tunakwenda robo finali. Umeshakwenda nazo ngapi? Njoo tutambie, vuka robo finali nusu finali. Hapo njoo utambe.
Wanasemaje? Kakuleta zote madukani zimeisha Kariakoo, mmeondoka nazo wananchi. Kwa mahesabu hayo tu kwamba mnaiona robo fainali, mmeamua kununua kakuleta zote Tanzania, mmeondoka nazo. Hauoni kwamba kwa hesabu tu mnatisha?
Labda Mula, mimi nikwambie kitu kimoja ambao labda hii nitoe elimu kwamba kwa mashabiki sasa ambao tuko mtaani. Unavyosema kalkuleta, hakuna mpira unaochezwa bila mahesabu. Umeelewa? Kwa mfano kundi letu tungalishinda wote, anakwenda nani? Au tufanye ligi yetu kwa mfano tunashinda watu wote timu 16, anakwenda anachukua nani ubingwa?
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Akiwezekani. Lazima katika matokeo ya mpira lazima atokee mmoja anavoteleza ndio mmoja anafanyaje? Anakwenda mbele. Ukisema tushinde wote, maana yake hapo hamna mshindi. Lazima mmoja ateleze. Anavyoteleza mmoja basi anafanyaje? Anakwenda mbele. Kwa mfano sisi tuliteleza michezo ya kwanza, tukasema tukipata alama moja Kongo, tutafanya mipango yetu kuhakikisha tunakwenda wapi? Robo finali. Ndio maana hata jana Mazembe alikuwa na uwezo wa kwenda robo finali kama angalishinda, kwa sababu angalikuwa na pointi 8 na mchezo wake mmoja. Anapiga mahesabu wapinzani wake Yanga na Msiaja watakuwa na matokeo gani ya mwisho? Huo ndio mpira. Lakini ukisema mpira, oh, wala anapanga mahesabu, yule pale akishuka, ndio mpira ulivyo. Hivi leo kasema tushinde wote, mashindano yote tushinde, anakwenda naye robo finali. Hakuna kitu kama hiko. Anapofungwa mmoja, anapotoa sare, pale unapokuta mmoja anakuwa juu, mmoja anakuwa mbele. Kwa hiyo niwaambie kitu kimoja, hii masala oh, Yanga anapiga mahesabu sijui nini, huo ndio mpira unavyohitaji. Mpira bila mahesabu huwezi kuwa bingwa. Lazima ufanye mahesabu, nimtoe yule ateleze yule, ili sisi tupige malengo ambayo tunataka.